Sasa wameanzisha kile kitu wanasema Operation Al-Aqsa Flood, na tumeona hapa mafuriko kwamba japokuwa kuna jambo hilo, lakini kuna suala la mbele ambalo linatokea. Biblia inazungumza habari ya kitu kinaitwa Armageddon, yani katika bonde la Megido. Armageddon ni vita ambavyo vinatakiwa vije au vitokee kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Watu wote ulimwenguni wanaoelewa, wanaojifunza maandiko, hata Waislamu wanaamini kwamba kuna habari ya kiyama. Wanazungumza habari hata kiyama kinafanyika katika mji wa Al-Quds ambapo ni katika mji wa Al-Aqsa. Kwa unapotazama inavyozungumza Biblia, inapozungumza Qur'an katika habari ya Mashariki ya Kati, kuna jambo zito zaidi kuliko jambo la kisiasa. Wanasiasa watapita ili watimize ya kwao ya kisiasa, ni vizuri wafanye hivyo, lakini bado hawawezi kuvuka mipaka ya mipango ya kimungu. Kwa hiyo leo wakati naangalia kulikuwa na swala ambapo Antony Blinken alikuwa katika nchi zile kusuluhisha au kujaribu kuweka mambo sawa, lakini wakati huo dunia imetazama sana katika sehemu ile, kwa sababu ni sehemu, ni kitovu cha dunia. Kuna maneno ambayo waziri wa mambo ya nchi za nje wa Iran amezungumza akasema, kama itafikia hatua Israeli itaivamia Gaza, maana yake ni kwamba ataigeuza Israeli kuwa makaburi. Kwa hiyo maana yake kama alivyosema kwamba pale mwanzoni Hamas ambao wako Gaza, lakini wana marafiki zao katika Lebanon ambapo kuna Hizbullah halafu kuna Islamic Jihadi. Lakini ukiangalia vizuri ni kwamba Iran ni Islamic State of Iran ambao Ayatollah Khomeini katika mapinduzi ya mwaka 79 kwamba kuna kina Khamenei, maana ni kwamba ile ni jamhuri ya Kiislamu ya watu wa Iran. Na ndio maana kuna kipindi fulani kulikuwa na vita kati ya Irani na Iraki. Vile vita vilipigwa karibu miaka 8. Ukitazama ni msimamo wa kidini ambayo ile nchi ya Iran nasema Jamhuri ya Kiislamu ya watu wa Iran, pamoja na siasa nyingine, lakini imejitengeneza zaidi kidini. Sawa na unapozungumza taifa la Israeli, Wayahudi. Wayahudi katika ile nchi kuna Wayahudi Judaism, watu wanaofuata Torati, lakini vile vile kuna asilimia tu nyingine ya Waislamu wanaishi katika ile nchi ya Israeli na Wakristo wengine wapo, lakini mfumo mzima wa utawala halisi chenye nguvu pale ni Judaism, maanake ni Uyahudi. Sasa unapozungumza kwamba Uyahudi, suala la Wayahudi na ahadi za Mungu kwa Wayahudi ni ahadi ambazo zipo katika pande zote, kwa sababu wanazungumziwa katika Biblia, lakini wanazungumziwa katika Qur'an. Sasa unapotazama wakati imevamiwa ile Israeli na machinjo yakatokea, wamechinjwa zaidi ya watu 1,000 na kitu. Kwa mapema sana nikakuta kuna watu duniani walikuwa wanaandamana katika nchi za Kiislamu na hata saa nyingine zilizokuwa za Kiislamu. Walichokuwa wanakifanya, wanashangilia jinsi ambavyo Wayahudi wakiwa pale waliko kwenye sherehe 260, wakiwepo watoto, watu wa kila namna, watu walishangilia. Mimi wakati natazama wanashangilia, nikasema hapana, huku kushangilia huku hakutadumu, kwa sababu mara nyingi taifa la Israel vita ambavyo inapigana tunavifahamu. Kwa hiyo nasema hivi, huku kushangilia hakutadumu katika nchi nyingi za Kiislamu. Lakini baadaye ikafikia hatua ikaonekana kwamba Israeli sasa ikaamua kujihami, ikaamua kujilinda. Kukafanyika matukio mengine, ukiyatazama si mazuri. Unapotazama wanawake na watoto jinsi ambavyo wanahangaika si mazuri. Lakini asili yake ni kwamba vita huwa havina macho. Hatutazami tu kinachoendelea, kwa sababu kifo cha watu, vifo vya watu 2,000 na vifo vya watu 10,000 bado ni vifo. Thamani ya kifo haiangalii wingi wala thamani ya kifo haiangalii uchache. Ni bahati mbaya jinsi walivyo wachache Wayahudi, wakifa wachache maana ni kwamba wataua wengi ili kuleta uwiano fulani hivi. Kwa hiyo maana yake leo yanatokea pale yanaumiza, lakini zaidi sana ni kwamba kama ni maumivu makubwa ambao moja kwa moja yanaleta ushabiki, kuna ushabiki wa kidini. Ushabiki wa kidini maana ni kwamba mtu ambaye ni Myahudi kwa hali yoyote, maana ni kwamba atakuwa lazima atatetea Wayahudi. Wayahudi ni taifa ambalo huwa na dini ya Kiyahudi, ni dini isiyotawanyika, si dini ya kimataifa, ni dini ya taifa moja, taifa la Israeli. Lakini ukitazama watu wanaoitwa Wakristo, hata Wayahudi wa kwanza akina Petro waliingia Ukristo, na msingi wa kanisa kuanzia mwaka 30 mpaka mwaka 70 lilikuwa na Wakristo wengi. Lakini baada ya kwenda katika utawanyiko, ni kwamba ni kipindi ambacho Paulo alikuwa anahubiri Injili. Ndio maana ukiangalia katika kitabu cha baada ya utawanyiko, kitabu cha Ufunuo kinazungumzia makanisa saba, kinazungumzia Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardi na Philadelphia. Inazungumzia makanisa ya mataifa.
Lakini Paulo amepata kuzungumza katika Rumi sura ya 11:25, anazungumzia Wayahudi kama Wayahudi, akasema kwa sehemu Wayahudi ugumu umewapata Wayahudi hata utimilifu wa mataifa uwasili. Kwa hiyo taifa la Israeli linayo nafasi yake kama taifa katika mpango wa kimungu wa ukombozi. Kwa hiyo kuna masuala ya Yerusalemu ya mbinguni, lakini leo ukitazama kitovu cha dunia, maana yake ni kwamba ni katika ule mji, kama nilivyopata kuzungumza katika zile clip ambazo zimepita kwamba mahali pale palipokuwa na Yerusalemu ni mahali ambapo Ibrahimu katika mlima Moria alipewa jaribu na Mungu ili akamtoe mwanae wa pekee Isaka. Ugomvi tena unaanzia pale pale kwamba tayari ukisoma vitabu vingine kama Qur'ani, ubishani unaanza kwamba Ibrahimu alitaka akamtoe Ishmaeli. Angalia jinsi pale upinzani unavyoanza mapema kabisa, huku anasema Isaka, huku anasema Ishmaeli. Lakini baadaye kuna kipindi fulani ambapo Daudi kipindi cha utawala wake alimkosea Mungu na kuna adhabu alipata, kulikuwa na tauni iliingia. Lakini baadaye akaomba katika ule mlima mahali pale pale palikuwa ni kiwanja cha kupuria nafaka cha mtu anaitwa Arauna Myebusi. Baadaye ikabidi mfalme Daudi aende ombe ile sehemu, si kuomba, alitaka anunue, na ikaonekana Arauna alitamani ikibidi kwamba ampe bure kwa sababu ni mfalme, lakini hapana, akasema Daudi, siwezi nikachukua bure kwa sababu nataka nimtolee Mungu ibada, na ikabidi Arauna auze ile sehemu kwa shekeli 600 za dhahabu katika mlima Moria. Baadaye ikabidi aandae mazingira ya ibada baadaye, na ikabidi mfalme Sulemani ambaye ni mwana wa Daudi ndipo akajenga katika kiwanja kile kile unaposoma katika kitabu cha Nyakati wa Kwanza ile sura ya 3. Kwa tunaona mtiririko wote. Hii habari yangu nataka kuzungumzia zaidi kutoka mapema, japokuwa tumezungumza kuanzia unabii na utabiri wa Yesu kuanzia mwaka 70. Sasa nilizungumza habari ya maandamano ya nchi za Kiislamu ikiwepo nchi ya Iraki. Kama utatazama ni kwamba Iraki ilikuwa ni Babeli. Na Babeli ni kweli mahali ambapo zamani kuna machafuko ya Babeli, lakini kipindi fulani Ibrahimu alitoka Uru wa Ukaldayo ambayo ni Babeli. Lakini katika nyakati za dunia za mataifa inazungumziwa habari ya Babeli ambapo alikuwepo kule Nebukadreza mfalme wa Babeli. Na Nebukadreza mfalme wa Babeli huyo ambao wale wa Babeli walikuwa wanashangilia, yule Nebukadreza ndio mtu ambaye kuanzia mwaka wa 599 kwenda mwaka wa 529 alikuwa amewaingiza utumwani wana wa Israeli. Kwa ule uhamisho wa Babeli, maana kusema kwamba Israeli walikuwa wamekwenda Iraki. Kwa hiyo maana ni kwamba Iraki leo wanashangilia, lakini wakumbuke kwamba historia imehifadhi vitu na kitabu kinachohifadhi kiukweli ni nani? Biblia. Kwa hiyo maana ni kwamba hao wa Iraki ambao ni wa Babeli kwa kipindi cha Nebukadreza, maanake waliwachukua mateka wana wa Israeli kwa miaka 70, waliwatesa miaka 70. Sasa baada ya hapo walifuata Umedi na Uajemi. Umedi na Uajemi ndio Irani ya sasa. Lakini Irani sasa imegeuka Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, japokuwa mfalme Koreshi aliyekuwa mfalme wa kwanza, yeye Roho wa Mungu alikuwa ndani yake, yeye aliwatetea Wayahudi. Unaona jinsi inavyokwenda Waislamu wa sasa, na mtazame na mwenzenu ambaye alikuwepo yule kipindi fulani kabla ya Uislamu. Kiutawala ni kwamba ile Iran, ukiondoa habari ya dini, Irani, watawala wa Iran hao ndio waliotoa maamuzi lijengwe lile hekalu ambalo limejengwa katika nini Yerusalemu, alivyokuwa anakwenda Zerubabeli. Kwa hiyo ninyi Iran ambao kwa namna moja ama nyingine mmefanyika leo maadui wa nchi ile ya nini ya Israeli, mnafanyika maadui ni katika habari tu ya kidini kwa sasa, lakini katika habari ya kitamaduni, habari ya kitawala, maana ni kwamba sehemu ile ya Iran ambao ni Umedi na Uajemi, kuanzia kipindi hicho cha mfalme Koreshi kuja kipindi cha mfalme Kambises, lakini baadaye kumekuja ni kweli kuna kipindi kilikuja kipindi cha mfalme Ahasuero ambao ni wa Irani, ambao ilikuwa Umedi na Uajemi. Kipindi fulani ilikuwa ni wakati wa Esther. Kipindi cha wakati wa Esther, mfalme Ahasuero hata ilibidi alimuoa Hadasa. Hadasa ndio aliyekuja kuitwa Esther ambaye ni mjomba wake Mordekai. Kwa hiyo unaona jinsi kulivyokuwa na uhusiano mzuri kati ya Wayahudi na wafalme wa kwanza wa nchi ya Iran ambao sasa hivi ni maadui. Baada yake alikuja mfalme Artashasta. Mfalme Artashasta katika mwaka wake wa 7 alimruhusu hata Ezra aende Yerusalemu akafanye matengenezo ya dini ya Kiyahudi. Kwa hiyo walikuwa ni kitu kimoja kiasi kwamba japokuwa wale walikuwa kama wapagani, lakini kwa namna fulani waliitazama vizuri, sio vibaya taifa la Israeli. Lakini mwisho wa siku akaja tena huyu mfalme Artashasta katika mwaka wa 21, ukisoma Nehemia ile sura ya 21, ndiye aliyemruhusu Nehemia ili aende kule, na kwa namna fulani kulikuwa na Waarabu kule, lakini wale watu wa Iran kwa namna moja ama nyingine walikuwa ni watu wa karibu sana na taifa la Israeli. Kwa hiyo Iran katika utawala wake wote ukiitazama vizuri ni utawala ambao ulikuwa karibu sana na Wayahudi. Na ndio maana nirudia pale kwa Ahasuero, kuna wakati fulani Hamani alitaka waangamize kipindi fulani Wayahudi wote.
Na lakini mpaka kafikia hatua alimdanganya hata mfalme Dario, lakini mwisho wa siku mfalme Dario alipoona wanaangamizwa aliomba. Lakini leo hawa, kwa nini nafikia hatua Wairani wa sasa hivi ndio sasa wanaongoza mashambulizi katika kuangamiza taifa la Israeli? Kwa ukitazama ni nini? Ni kwamba si suala la kisiasa, si suala la kiuchumi, ni suala la kidini, kwa sababu baada ya Muhammad kuingia na kueneza Uislamu, japokuwa ni washia wale wa Iran, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaita ni kwamba ni jamhuri ya Kiislamu ya watu wa Iran. Kwa kinachoendelea hapa si suala la nchi ya kiuchumi na nasaba, lakini ni suala la kitu gani? Ni suala la dini. Kinachotatiza pale sio wa Iran, lakini kinachotatiza pale ni Uislamu ndio unaosababisha hivi vita, kwa sababu kama ninavyozungumza mapema kwamba Wairani walikuwa ni watu wa karibu kuliko hata watu wa Babeli. Kwa hiyo unapotazama hapa, nimejaribu kukupa hili, si kurudi sana nyuma. Kwa hivi vita tunavyozungumza sasa, kuna kitu nini kitakachotokea pale? Nini kitakachotokea? Kwa sababu Yesu anazungumza akasema wataanguka kwa ukali wa upanga, lakini nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu ule utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Lakini kuna kitu kinaitwa chukizo la uharibifu. Kwa mara ya kwanza ni kwamba Tito jemadari wa Kirumi ilikuwa ni chukizo la kisiasa, lakini Biblia katika Daniel sura ya 12 mstari wa 11 kuna mahali panasema kwamba tangu wakati ule itakavyo ile sadaka ya kutekelezwa daima itakapoondolewa mpaka wakati ule chukizo la uharibifu litakaposimamishwa itapata siku 1290. Huo ni unabii, maana miaka 1290 kama anavyosema. Sasa ukitazama ni kwamba sadaka ya kuteketezwa ya daima iliondolewa wakati wa uhamisho wa Babeli, kwa sababu makuhani wote waliondoka katika ule uhamisho wa Babeli uliofanyika katika mwaka wa 8 wa mfalme Nebukadreza, ambaye huyu alikuwa ni wa Babeli, ambaye ndio Iraki. Sasa mwaka wa 8 wake ukichukua mwaka 607 ilikuwa ni mwaka wa 599 kabla ya Kristo, ndipo kipindi ambacho sadaka ya kuteketezwa ya daima ilivyoondolewa. Halafu ni kipindi ambacho Yerusalemu ulianza kukanyagwa na mataifa. Maana ni kwamba ukaanza kuwa, japokuwa wapo Wayahudi, lakini bado ikaonekana mataifa ya ulimwengu. Mataifa hayo baadaye yakaonekana kwamba ni hiyo Babeli, ikaja Umedi na Uajemi, ikaja Uyunani, lakini baadaye ikaja utawala wa Warumi. Warumi wamekuja, ndipo nazungumza kwamba kipindi hicho Tito jemadari wa Warumi katika mwaka 70 ikabidi ndio auangamize ule mji wa Yerusalemu. Lakini pale mahali sasa, baada ya miaka mingi kuondoka Wayahudi, palibaki hivyo hivyo. Uislamu ulivyoingia kufika mwaka wa 691 ndio pamejengwa msikiti unaitwa msikiti wa Al-Aqsa. Kwanza kabla ya msikiti wa Al-Aqsa kuna kitu inaitwa Dome of Rock. Ile Dome of Rock ni mahali ambapo kuna masalio ya msikiti wa Omar, lakini pembeni kuna huu msikiti wa Al-Aqsa. Sasa maandiko yanasema katika Daniel kwamba tangu wakati ule ambapo sadaka ya kutekelezwa daima itakapoondolewa, hata lile chukizo la uharibifu litakaposimama, itapata siku 1290. Siku 1290 maana miaka 1290. Ukichukua Biblia kwamba kuanzia ule mwaka wa 596 kabla ya Kristo, ukichukua siku 1290 au miaka 1290 inakuleta katika mwaka wa 691. Ni mwaka ambapo unabii wa Danieli unazungumza wazi kitakachotokea. Maana kama unavyosoma mara katika Isaya 48:3, Biblia inasema Mungu anayataja na 46:10 anasema anayataja yasiyotokea, yaani toka zamani anayataja mambo ambayo hata bado hajatokea. Kwa hiyo ukija sasa, kuna mahali panasema heri yule atakayefikia siku hizo 1335. Kwa hiyo maana ni kwamba kama siku 1290 zimetimia mwaka 991 kama unabii unavyosema, kutoka mwaka 991 ukiongeza siku 1335 ama miaka 1335 inakufikisha mwaka 2026. Leo hii tuko mwaka 2023. Kufika mwaka 2026 kuna miaka mitatu. Leo hii kama unavyotazama ni kwamba vita vilikuwa ni vita vya Gaza. Lakini vile vita vya Gaza, siku zote vita vya Mashariki ya Kati havihusiani tu hawa Palestina na Waisraeli, lakini ni vita ambavyo vinahusiana sana upande mmoja wa Palestina, lakini wakati wote vile vita ni Mashariki ya Kati, kwa sababu katika makubaliano ya mwaka 1947 kuna kipindi ambacho suala la Palestina lilipelekwa katika Umoja wa Mataifa, ambapo ikaonekana kwamba ukakubali kwamba Wayahudi wapewe asilimia 50, ni kama 55, lakini na wale wa Palestina katika ile nchi wapewe asilimia zilizobaki 50 au asilimia 45. Lakini kilichotokea ni kwamba katika Umoja wa Mataifa ule wa kwanza, Waarabu wote wakawaambia hapana, haiwezekani hii nchi kuigawanya kwa sababu hii nchi ni ya Wapalestina. Lakini Wayahudi wao wakakubali kupewa ile eneo. Kwa waliofanya kwanza kituko cha kwamba wasipate nchi yao walikuwa ni nchi za Kiarabu, na mwisho wake, kwa sababu wale wa Palestina nao dini yao ni ya Kiislamu, wakakubaliana kwamba na sisi hatukubali, hii nchi yetu ni yote ni ya kwetu.
Vikatokea vita vya mwaka 1948 kwenda mwaka 49. Matokeo yake ni kwamba nchi za Kiarabu zikashindwa na eneo likazi, Wayahudi wakaanza kuongeza eneo. Kuna mpaka vita vya mwaka 1956, lakini mpaka kuna vita vya mwaka 1967 ambapo karibu wakati wote nchi za Kiarabu zinahusika, na mpaka vita vya mwaka 1973 siku ya Yom Kippur ambapo Syria pamoja na Misri waliungana, ambazo nchi za Kiarabu. Kwa suala kubwa ambalo liko katika Mashariki ya Kati sio suala lingine, si suala tu la ardhi, ni suala la nini? Ni suala la kidini. Kwa sababu kama ni suala la ardhi la ardhi peke yake, ndio kama tunavyoongea leo kwamba kuna watu wamehama kutoka Amerika ya Kusini kutafuta maisha katika nchi ya Marekani. Kuna watu ile nchi ya Marekani walitoka katika mataifa mbalimbali ya ulimwengu, ikiwa inaitwa Newfoundland baada ya kugundua na mtu anaitwa Christopher Columbus katika mwaka 1492, watu wakaenda pale. Lakini mgogoro ulioko Palestina, kwanza katika Biblia unaonyesha kabisa ni unabii wa kutimiza nyakati. Na hata hiyo Biblia tunayoizungumza, Waislamu wanaamini katika Biblia. Tunafanana vitu vingi sana, lakini tunatofautiana vichache. Kwamba kikubwa kinachozungumzwa ni kwamba kuna mstari mmoja wa taifa la Israeli kama taifa la Mungu, kwa sababu unapoanza kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo ni kwamba taarifa za dunia hatuzipati mahali pengine isipokuwa mahali pale. Sasa tukizungumza kwamba kuna mauaji ndio, lakini sio hayo tu. Katika mauaji kuna hizi tunaita natural catastrophe, kuna majanga ya kidunia ambapo hata juzi juzi yalitokea Libya, kuna mafuriko, matetemeko yanatokea, watu wanakufa kweli kweli. Sasa mauti ama kifo kitaendelea kuwepo, lakini kama kitaendelea kuwepo ni kwamba tusiongee vitu, tuongee ukweli tunavyozungumza kwamba swala ile nchi ya Palestina imeitwa nchi ya Palestina kama jina tu baadaye, lakini haikuwa nchi ya Palestina. Ile nchi huwa Maria anasema ni nchi ya Kanaani. Wa Palestina, hakuna taifa la Wapalestina. Wale watu mwanzoni walikuwa wanaitwa Wafilisti au Philistine. Hata Kiislamu Waarabu wengi wanasema, hawasemi Palestine, wanasema Philistine, Wafilisti, Philistine. Kwa asili ni Wafilisti. Sasa Wafilisti ukitazama eneo lao lilikuwa ni Misri, kwa sababu ni watu, ni watoto wa nani? Wa mtu anaitwa Hamu, ambao Wahamiti, mtu mweusi. Lakini Hamu alikuwa na watoto wanne: Kushi, Putu, Misri na Kanaani. Sasa Kanaani ni mtoto wa mwisho wa Hamu, wa Hamiti. Kwa ile nchi ilikuwa sio nchi ya Wafilisti, ni nchi ya Kanaani. Lakini Wafilisti walitokea Misri, lakini nasaba yao haijulikani. Lakini kipindi fulani walimsumbua sana, hata kipindi cha kina Samson, kipindi cha kina Samueli, kipindi cha kina Sauli, kipindi cha kina Ishbosheth, walishindwa na Daudi katika mwaka 1053 kabla ya Kristo. Kwa hiyo ile nchi kwa asili yake sio wa Palestina, ile nchi ni ya Wakanaani. Na Wakanani wenyewe hawaleti fujo. Kwa wanaoleta fujo ni hao wanaitwa Wafilisti, lakini zile fujo zinaungana na minasaba ya kidini, kwa sababu katika kipindi cha Ottoman Empire yale maeneo yote yaliingia chini ya himaya ya Kiislamu. Lakini katika hiyo himaya sasa, kama nilivyosema, ikifikia hatua vita sasa vinaendelea hivi sasa, japokuwa hakuna anayependa watu wafe, lakini vita huwa havina macho. Tusijaribu tu kuwalaumu Wayahudi, inawezekana wamewategea ninyi tanzi ili muanzishe, na kweli Hamas wameanzisha. Sasa baada ya kuanzisha vinaendelea. Sasa vinavyoendelea, sisi tuko nje tunaongea, tunaangalia. Antony Blinken anatembea katika nchi za Kiarabu, Irani wanazungumza, lakini sasa tukubaliane kote duniani kwamba sasa tutimize maandiko kwamba sasa dunia imefika mwisho, na kama imefika mwisho, ikiwa Tanzania, ikiwa Zambia, palipo na Muislamu vifanyike. Sasa ili visifanyike, hebu tuwaache wao wapigane, huku diplomasia inaendelea. Lakini tukisema na sisi tushike bunduki na kila kitu, mapigano yaendelee, basi maanake dunia sasa hata kabla Yesu hajakuja kiama kitakuwa kimefika. Lakini sasa hakitafika. Lakini ukilazimisha maanake kabla wakati wake unayatimiza maandiko, kama vile ambavyo Yuda Iskarioti alitimiza maandiko kwa kumuua Yesu akafa siku sita. Sasa usio upande wa kutimiza maandiko. Kwa hiyo ninachozungumza ni kwamba tayari kuna suala la kujenga hekalu. Nilivyosema mwaka 2026 kwenye ule unabii, kuna dalili hizi zinazoonyesha kadiri mnavyoendelea kuwasonga wale watu. Leo wamepiga sehemu ile ya Gaza, lakini leo hii kuna habari ya Lebanon. Lakini hii sehemu ile ya msikiti, hata Ijumaa juzi kusali kulikuwa ni vigumu, vijana hawaendi kusali, ni wazee. Kwa hiyo kuna kipindi ule msikiti wameuzingira, vitaendelea. Sasa kuna mawili, dunia iishe au wale jamaa wachukue. Kwa hiyo ina maana kwamba wale watu kama ni wakaidi itakuweje, wanataka wachukue eneo lao la Al-Aqsa. Sasa kwa sababu ina maana kwamba sehemu za Kiislamu hawataki, ndio hapo nguvu zinatumika sasa, ionekane baadaye mbabe ni nani. Kwa sababu katika kupigana kuna wakati fulani hata ngumi zinapiganwa, wakipigana watu sana, baadaye mnaweka ulingo mesha, jamani piganeni sasa tuone. Kwa katika hii tunalozungumza, hata watu wa kidunia akina Blinken wanashughulika kisiasa, sisi wengine ni viongozi tuseme wa kidini, ni wahubiri wa kidini, ni walimu wa kidini.
Tunajaribu kuwapa wazi Waislamu, kama kipindi hiki Waislamu wanazungumza, Wakristo wanazungumza, kila watu tuangalie unabii unavyotimia. Kwa hiyo hivi vita tunavyozungumza hatushangilii, lakini tuko duniani. Kwa hiyo sasa tuvitazame katika jicho lingine. Kwa hiyo tukiviingiza katika ushindani katika mataifa, Irani ikaingia, kuna swala hili anapoingia peke yake Marekani anakuwa kama kaka wa dunia. Kaka wa dunia akiingia mkinyamaza, nafuu yake inakuwa ni ndogo kuliko, lakini mkiingia na ninyi Irani wakaingia mahali fulani, sisi Afrika lazima mafua tutapata. Maana ni kwamba na sisi wenyewe njaa na kila kitu. Sasa inawezekana kwamba tutakiwa tufe baada ya miaka 30, tunakufa mapema. Sasa tunaangalia tutakapokufa, kama vile mnavyosema, kuna watu wanasema kwamba watakavyokufa Palestina basi wanakufa, wanakuwa wamekufa mashahidi. Lakini sasa huku mnalia, basi wachi kama mnataka wafe mashahidi, wacha wafe mashahidi, tusiingie huko, tuzungumze sawa, lakini hebu tuache kule, tusikokee moto. Kama Marekani imeingia ghafla, tumchukulie kama kaka wa dunia. Yeye hashughulikii kama dini pale, anashughulikia kama kaka wa dunia. Na mnapokuwa watu wengi mnazungumza, lazima kaka asimame azungumze, naye asipozungumza akakaa pembeni, nadhani maangamizi yake ni makubwa zaidi kuliko chochote kile. Sawa sawa na kusema kwamba sehemu inakuwa na polisi, pakiwa na polisi hata kama ni wachache, mkiwacha polisi wakifanya kazi yao kunakuwa na nafuu, lakini sema na sisi polisi sasa tunaacha kazi, kila mtu afanye anachotaka, inaonekana maumivu yake ni makubwa. Leo hii Marekani ni taifa kubwa duniani, hata muonee wivu mfanye nini, wanafanya kazi ya dunia. Kwa hiyo kwa namna fulani nataka nizungumze hivyo katika ninavyojadili haya masuala, wale mahali ni pakwao na hawatatoka, na kwa namna fulani, kwa sababu dunia inaongozwa na dini. Uislamu wenyewe ukizungumza Uislamu, maanake unagusa Biblia, unagusa Torati. Kwa kama unavigusa, kuna vitu vinatimia, kwamba taifa la Israel pale mahali wanataka wajenge hekalu. Hilo hekalu maanake wanaita third temple, hekalu la milenia, ukisoma Zekaria ile sura ya 14. Kwa hiyo hizi chokochoko zote mnawachokoza ili muwape nafasi wazidi kusogelea, wachukue maeneo yaliyobaki. Kwa sababu hata sasa hivi nchi nyingi za Kiarabu sasa hivi hazifuatilii sana, ninachokifanya nafuata uchumi kuliko kitu kingine. Kwa hiyo tukiacha ushabiki wa kisiasa, tutawacha waumize. Tunavyozungumza wale wa Gaza watazidi kuumia na wanalia kweli kweli, wanakufa kweli kweli. Wanakufa kwa sababu mataifa mengine tunachochea moto. Tusingechochea moto ule, wasingeendelea kufa. Nchi za Kiarabu zilikataa. Kama ungekubali kuwa na taifa lao, huenda mbinu nyingine zingetumika, lakini Waarabu, Uislamu umeingia katika hizo nchi, wanachochea watu wengine, mwisho watu wanajitolea uhanga, alafu sisi tunaanza kupiga picha na kuangalia TV na kuonyesha dunia. Nadhani tuishie leo kwa leo, tutaendelea kuzungumza masuala haya kwa sababu yanaendelea, ni hali ya hatari duniani. Hivi vita vinageuka kuwa vita vikali kuliko vita vingine, na jina la Bwana libarikiwe.